Mtu anaambia sema buibui yako. Jamani, hijab ni nguo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameieleza. Kwanza ni kubwa. Hijab ni nguo ambayo kwamba ni nini?
Kubwa.
Ni kubwa. Wallahi huwezi kuona shape ya mwanamke unapovaa hijabu ya kisheria. Sisemi hijabu hizi za kisasa, hijabu za kishaitani na kiibilisi, hijabu ambazo kwamba hata Mola hako radhi nazo. Mola hako radhi nazo. Mtu anavaa hijabu kiuno kinaonekana. Mtu anavaa hijabu kifua chake kinaonekana. Mtu anavaa hijabu hata akitembea yuingia katika hadithi ya Mtume anasema huyu amevaa hijabu lakini yuatamanisha. Ama huwaoni somo?
Wako wengi.
Hijab.
Wako wengi.
Sasa hijabu hiyo si ya sheria, hiyo hijabu ni ya fikra zako. Hiyo ni hijabu ya shahwa, ya hawa ya nafsi yako, si hijabu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anaridhika nayo. Ukiangalia katika swala pili, Mola kuzungumzia waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, wajifinike mitandio yao, wajifinike khimar.
Mitandio yao.
Mwanamke katika kujifinika mtandio umesisitizwa sana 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 na Mola. Leo wasichana wangapi wamebaleghe? Ni wasichana ambao kwamba mtu afaa kumuoa lakini kichwa anatembea wazi. Leo changanya hata huko maskuli tunawapeleka mabanati zetu. Msichana wa Kiislamu unatembea kichwa wazi, hauna khimar. Bimaana wewe hujasoma sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hijabu inakuhifadhi namna gani? Na ukisikia khimari ni nguo ambayo kwamba inamstiri mwanamke kichwa chake chote, alafu ile mtandio inashuka paka kwenye kifua chake, bimaana inamfinika kwenye kifua na inafinika shingo yake. Si kijitandio, mtu aweza akajitanda kijitandio yuko hivi, mwanzo kimembana kwenye kichwa, alafu kwenye shingo afanya ile, yani yuajibana, ni kitandio ambacho kwamba kina dhiki kwake yeye. Hiyo si mtandio wa sheria.
Kweli.
Mtandio wa sheria atakana ukifinike kichwa chote, usionekaniwe hata unywele mmoja, na shingo yako kadhalika isipate kuonekana.